Bali tufurahi kwa sababu majina yetu yameandikwa mbinguni. Shetani ni mjanja sana, anaweza akakutumia akafanya uwe vicar general, lakini jina halijaandikwa mbinguni. Uwe kanoni, akakupa cheo, uwe kanoni kwenye kanisa ni cheo kikubwa sana, lakini jina halijaandikwa mbinguni. Anaweza akakupa na karama fulani, uonekane unaimba huko juu sana. Kwa hiyo chunga sana, usifurahi kwa unacheza mwanakwaya, tena ni hatari sana. Kwanza chunguza maisha yako yako sawa. Maana tunasema Yesu, je, angetokea sasa hivi yule pale anakuja ambaye anajua kila kitu, ungeendelea kucheza? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Waebrania 4 aya 12 imeandikwa hivi: maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Aya ya 13 inasema hivi, lakini inasema hivi, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote viutupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Muhimu sana kuchunga kwamba wewe ukoje mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio ucheze, sio uimbe tu, sio usimame kama mimi ninavyosimama hapa, lakini chunguza ninaposimama hapa. Zamani kwenye Agano la Kale walikuwa wakali, Mungu alikuwa mkali. Wa Agano la Kale, wachungaji wajua, alikuwa mkali. Ukisimama madhabahuni hujajitakasa, unafanya nini? Unakufa. Na kuna dada mmoja zamani hapa nikiwa mchungaji msaidizi aliniuliza kwenye Bible study, kwani Mungu wa siku hizi kwa nini watu wanaweza kaenda hata akapokea chakula cha Bwana hawafi? Yaani Mungu wa siku hizi kwa nini? Mtu unamjua kabisa maisha yake si mazuri, lakini anaweza kaenda mpaka madhabahuni alafu anasimama alafu adondoke. Nikamwambia siku yake bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nimepewa tu nisalimie, na mimi nilikuwa naiombea, na haya ndio maneno nilikuwa naiombea niyaseme, kwamba tusifurahi kwa sababu pepo anatutii, lakini tufurahi kwamba majina yetu yameandikwa mbinguni. Nafasi ya semina kama hii ni nafasi ya kila mmoja wetu kutengeneza. Si nafasi tu ya kurukaruka, lakini kujipeleleza. Maisha yako yakoje mbele za Mungu? Pata nafasi, mwambie Mungu, sasa nakabidhi maisha yangu kwako. Mungu atakuosha, atakutakasa, utakuwa kiumbe.